Okay, mpenzi mtazamaji, it's 11:05, just 45, I mean 54 minutes remain tuweze kumaliza bomba la sanaa. It's our second segment and as usual we promised you kwamba siku ya leo kuweza kuwa na the first interview. That is si mwingine bali ni all the way from Mombasa, that is 001 Sudi Boy. Inakuwaje?
Freshi sana, inakuwaje mwana?
Iko poa kabisa mwana.
Kabisa, Mungu anasaidia walai.
Habari ya siku nyingi.
Si mbaya tu kupambana tu hapa na pale yani.
Mwenzako jana ameshadondosha albamu yake. Plan zako ni zipi?
Ya, pia mimi niko na album ndo namalizia malizia.
Yeah.
So yangu itakuwa na video kabisa pia.
Yeah.
So ndo namalizia video ya.
Kweli. Labda kama utupatie kidogo siri kidogo, labda kuna wasanii ambao mwashirikisha wa nje ya Kenya, labda Kenya ama Tanzania hivi, tueleze.
Ya. Hii ambayo natoa sasa hii wote ni wa Kenya.
Yeah.
Siwezi kudanganya, wote ni wa Kenya.
Yeah.
Na ya kwanza kabisa nimefanya na X-Ray na 00
Yeah.
na nyingine nimefanya na Daddy Owen.
Yeah.
So wote ni wa Kenya, sijatoka nje ya Kenya yani.
Yeah. Na nilikuwa
Ya, kwa sababu nimeona ni
naangalia mahali watu wanasema kwamba Sudi Boy amepotea. Kwani ameenda wapi?
Nitapoteaje mwanangu, na mimi si shetani. Unajua mashetani ndio hupotea bana.
Okay. So, unajua mwisho wa siku tuko na story nyingi sana za kupiga kati yangu mimi na wewe, si ndio?
Yeah. Ni kweli kweli kweli.
Lakini labda wengine wanauliza kwamba labda huyo msee ambaye tunamwatch kwa mara ya kwanza Sudi Boy, labda kazaliwa wapi, ni mzaliwa wapi, aliingia Nairobi lini?
Yeah.
Yeah?
Mimi kwetu Mombasa, Kisauni Magodoroni.
Aha. Magodoroni.
Yeah, na jina langu kamili wananiita Sudi Muhammad Sudi.
Yeah.
Yeah, so Sudi Boy hilo limekuja tu kazini yangu ndo alinipa.
Kweli.
Yeah.
Umedrop ngoma na wasanii mbalimbali ikiwemo Arrow Bwoy, umefanya kazi na Amelina, wasanii mbali ambao umefanya nao kazi mbalimbali, si ndio?
Yeah.
Labda hebu tueleze kwamba Arrow Bwoy ni mtu aina gani kufanya nao kazi naye?
Arrow Bwoy ya ni mtu ambaye ni faster faster kufanya naye kazi, kusema ile kweli, yuko haraka sana.
Yeah. Yeah.
Na ni mtu haraka sana kuandika mistari, na ni mtu ambaye mnaweza kushirikiana pamoja, ukapata nakwambia hapo usiweke, weka hapa, hapo usiweke, weka hapa.
Ehe. Kweli. Yeah. Mhm.
So ni mtu poa sana na mtu faster sana kufanya kazi na yeye.
Kweli. Na ngoma yako na Arrow Bwoy ipo na mwaka mmoja kwenye YouTube, right?
Yeah. Yeah.
Na ipo na 1.2 M views. Kweli?
Kweli kweli.
Sio rahisi kwa msanii wa Kenya kufikisha views kama hizo kwa labda kwa muda fulani, si ndio?
Yeah, ni ngumu sana.
Unadhani kwamba siri ni gani? Manake wasanii wa nje ya nchi wakitoa ngoma just some few days, 6 days ishagonga 1M views. Siri ni gani?
Mimi nitasema siri pia ni management na ku market yani zaidi.
Yeah. Mhm.
Wajua wao wana market, wana watu ambao wana market yani zaidi, yani wanafanya yani muziki unafika kiurahisi sana, yani unaangaliwa sana yani.
Yeah. Kweli.
Yeah. So unapata lack of marketing ndio inakuwa kidogo tashwishi.
Yeah. And now kuna hii issue nzima kwamba wasanii wa Mombasa ama wasanii wa Pwani kuna ile njia moja tu ya kuimba, labda wako na style moja ya kuimba ya muziki.
Yeah.
Je, unakubali kwamba wewe kama Sudi Boy unaweza ukaenda kwa all types za muziki, uingie bango, uingie taarabu, uingie ngoma za aina yote?
So na kama ngoma yangu mpya ilikuwa inaitwa Kolola.
Yeah, naipata Kolola sasa hii 4 months ago.
So na ni hizo ni zilizopendwa yani.
Yeah.
Ukiangalia mimi na Arrow Bwoy iko ki ragaraga hivi kininio design.
Yeah.
So unapata mimi naweza imba ni type yote.
Kweli. Yeah.
Mimi naimba paka trap, nina ngoma paka ni ya trap.
Yeah.
Na rap kabisa mimi mwenyewe.
Una rap?
Yeah.
So unaweza ukachana Kineo Mitego?
Yeah, unajua mimi nikianza muziki nilianza kama rapa bana.
Wajua jana nilikuwa na cheki interview ya Mbosso. Pia Mbosso anaweza karap, nilishangaa.
Yeah, msanii wajua ni kufanya chochote kile sababu wewe ni mwanamuziki.
So aha.
So hauna mipaka.
Kweli.
Yeah.
Na hebu tuchanie kidogo. Hebu tupe mchano.
Laiti ungejua ungetambua, sababu ni wewe nanyeshewa na mvua, sababu wewe natafuta ukiugua, njoo tutengezene watu mimi na wewe tule kiapo kama Madina pendo tung'ang'ane. Ah.
And then jana ilikuwa ni birthday ya Odi wa Murang'a, si ndio?
Ya, ilikuwa birthday yake.
Nataka kupitia hiyo freestyle ambayo umeisema sasa ya mchana, tuishie Odi wa Murang'a happy belated birthday.
Kupitia hiyo rap ama ni kuimbie tu?
Urap lakini tumuishie Odi wa Murang'a birthday japokuwa ilikuwa jana.
Hiyo ngumu mwanangu, hapo utanichemshia.
Ni ngumu. Sasa let me hear. Kuna jambo moja ambalo wasee wanasema kwamba msanii kutokea Mombasa akija Nairobi inakuwa vigumu sana kuvuma, si ndio?
Ah, hapana.
Ni ukweli ama tu ni maneno ya watu?
Hiyo maneno ya watu tu.
Kweli?
Wajua ni bidii yako yani mwenyewe. Yeah. Ndio nakufanya unafika sehemu fulani.
Aha.
So si mimi niko bana na nilitoka Mombasa na niko hapa Nairobi na nimehit.
Ah. Yeah.
Yeah.
Kweli, japokuwa wanasema kwamba kuna maproducer wengi sana ambao wanafanya kazi nchini Kenya. Kunaye Mavo on the beat, kuna Magix Enga, kuna Vicky Pondis, kuna Teddy B, watu Alexis on the beat. Labda kivyako wewe ni upi ambao unamkubali sana nchini Kenya producer?
Wote. Ndio mimi unapata sina producer maalum, nafanya na wote.
Wote. Yeah.
Nishafanya na Mavo, nishafanya na Vicky. Yani wote yani.
Yeah.
Bora tu nibonge kitu masikio yangu yani nitapenda na nitafeel.
Yeah. Yeah.
Tunafanya kazi tu ya.
Kweli. Na unajua kuna moja ambalo nitakuuliza, wasanii wengi nchini Kenya wamezoea tu labda wakitu kabla watoe ngoma lazima kwamba watafute ile ambayo inaitwa kiki.
Yeah.
Wewe kivyo kama Sudi Boy, mzaliwa wa Mombasa, labda unaamini na kiki za mjini kabla uweze kudrop ngoma?
Na mimi ni kiki, lakini kwangu yani inakuwa ngumu sana kwa sababu huwa siendani na kiki.
Yeah.
Ya, kiki zangu huwa ni mziki kwa sababu tangu nianze kuimba wa mafanzo wangu wamenijua kimziki, si kikiki. So unapata kuna wasanii, kuna sometimes yani msanii unapata kiki inamfanya ina boostia ngoma yake.
Yeah.
Na but mimi yani kiki haziendani na mimi kabisa.
Kweli.
Yani mziki wangu ni kiki tosha.
Hebu tuangazie some stuff za ngoma ambazo zipo jikoni, labda unapanga kuzidrop soon, maanake najua kila msanii alikuwa na plan za kuweza kudrop ngoma kabla ya corona, si ndio?
Yeah.
Ulikuwa na plans gani za kufanya before corona ianze?
Before corona ianze.
Yeah, ulikuwa na plans gani? Labda ulikuwa na ngoma fulani ilikuwa drop, labda sasa hivi umeshakata collab hivi.
Hapana, hazijakata. Yaani kila mpangilio wangu uko pale pale.
Yeah.
Sema tu ulikuwa nisiangushe saa hii kwa sababu ilikuwa niende Australia.
Yeah.
Lakini sasa mambo ya corona na nini ndio ikabidi tena ni cancel nini ndio nianze kuipangilia tena vizuri.
Kweli.
But kila kitu kiko kwenye mpangilio yani. Sababu tumeambiwa hata corona yenyewe tutaishi nayo tu kama ukimwi, so itabidi kazi ziendelee vile vile, ushaona.
Yeah. Na wanasema kwa sasa kila mtu yupo karantini, si ndio?
Eh bwana,
We upo pande gani hivi kwa sasa?
mimi niko pande za Roysambu.
Oh, Roysambu tu hapa Nairobi, si ndio?
Yeah.
Na labda ujumbe wako sema, na kunasema kwamba Waswahili kwamba muziki ama sanaa ama msanii ni kioo cha jamii, si ndio?
Yeah kabisa.
Labda kivyako sasa hii ungependa kwamba nini yule msee ambaye labda na watch na labda ni msee ambaye ni upcoming angependa kuweza kufika mahali ambapo Sudi Boy amefika?
Kitu cha kwanza yani kitu cha kwanza kabisa yani ni Mungu, ni Mungu.
Yeah.
Mungu ndo kila kitu. Ukimwomba Mungu yani atakupatia subra, atakupatia imani ya kuwa hata ukiona mtu mwingine amepata hautokuwa na wivu ama kinyongo, yani utangoja siku yako ifike.
Yeah. Yeah.
Kitu cha pili, nidhamu.
Yeah. Yeah.
Ukiwa na nidhamu mahali popote, yani unaweza ishi, yani unaweza tangamana na watu, unaweza kufanya vitu vingi sana na watu na ukaheshimika.
Yeah. Yeah.
Kitu cha tatu ni bidii. Yani bidii yako ndio itakufikisha sehemu ambayo wewe unataka, na ukijiamini kuwa unaweza 100% sure.
Yeah. Kweli. Sure.
Iwe wewe ni kiwete, iwe wewe ni kiziwi, yani Mungu yani anaweza kufikisha, na wewe mwenyewe ukijiamini unaweza jifikisha, unaweza fika mahali ambapo unataka.
Kweli.
Yeah.
Wanasema Waswahili kwamba Mango ni maembe, si ndio?
Yeah. Ehe.
Na je, parachichi kwa kizungu?
Parachichi kwa kizungu.
Eh.
Watermelon. Parachichi.
Sudi Boy mwanangu unaniangusha.
Ah, parachichi yenyewe ni Kiswahili.
Mango ni kizungu, alafu kwa Kiswahili ni maembe, si ndio?
Ehe.
Parachichi ni Kiswahili. Je, kizungu haitwaje?
Parachichi. Parachichi.
Parachichi. Usigoogle tafadhali. Maanake inaletea hapo una Google.
Parachichi.
Parachichi.
Ah, bwana hapo umeniweza.
Umeshindwa?
Eh bwana.
Kabisa.
Unless hapa sasa nijipate naanza kidogo vidole ku
Kweli?
parachichi.
Haya, sikiza.
Si watermelon ile.
Umeshindwa?
Oh, watermelon ni tikiti maji.
Eh. Haya, alafu parachichi. Cheki ya mwisho.
Da, Sudi amefeli wala.
Na kupatia hint, inaanza na A.
Ndio ujue.
Na si apple.
Eh bwana, fani atanijibia hiyo.
Eh bwana, parachichi ni avocado.
Basi. Ujue yani sasa watu wamekuja Nairobi wamesahau mpaka kila kitu.
Okay. Okay, sawa. Sasa tukimalizia malizia, wewe Instagram account yako unakuwa followed na watu 171,000.
Eh. Mhm. Yeah.
Ile una follow watu 27 peke yake.
Yes.
Umefollow 50 Cent, ukafollow Diamond, ukafollow P Square, lakini P Square hajakufollow back.
Yeah.
Kweli? Unaweza ukanitajia wengine ambao wamebakia na nani?
Yeah.
27.
27.
Eh, ambao umewafollow.
Ah, mwingine nimemfollow 50 Cent umesema ume nini eh?
50.
Diamond, Mbosso,
Ehe. Ehe. Mbona hujamfollow Steve Simple Boy?
Steve Simple Boy.
Eh, mbona hujamfollow?
Ah, si kila mtu yani na vile ambavyo anavyopenda yani.
Na muziki wake unaupenda muziki wake?
Mziki wake naupenda, ni mzuri sana kwa sababu unafunza.
Eh.
Yeah. Mziki wake unafunza sana kwa sababu tuheshimu ndoa.
Eh.
Unajua mimi mpaka nazijua huwa naziangalia sana. So mimi huwa sichagui.
Vijana tuheshimu ndoa, tuheshimu ndoa. Sawa, sasa ndio manake Steve Simple Boy.
Ndo manake.
Salute sana. Sasa tukimalizia malizia, your last message for 30 seconds kwa mashabiki wako.
Ah, wazidi kunisupport, tuzidi kusukuma mziki wetu wa Kenya kwenda mbele
Yeah? Yeah.
na waamini kuwa sitowahi wabwaga, yani kila siku yani nitawapatia vitu vizuri, na nawashukuru sana kwa kunishika mkono mpaka hapa nimefika.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay bro, mimi nasema asante kwa muda wako.
Na mimi pia nimeshukuru sana sana
May God bless you bro.
kabisa, tuko pamoja na nyinyi pia.
Okay. Asante sana.
Yeah.
Mtazamaji, huyo amekuwa ni kutoka hapa Nairobi, ila ni mzaliwa wa Mombasa, si mwingine bali ni Sudi Boy. Ameweza kuongea nasi. It was our first. Imekuwa ni interview yetu ya kwanza. We have